Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024 ni taarifa juu ya taarifa ambazo zinatoka katika eneo la Special Military Operation, na leo tutakuwa na dondoo ya baadhi ya matukio makubwa ambayo yanaendelea kutokea pale katika eneo la Kursk, huku wanajeshi wa Ukraine pamoja na wa magharibi wakiendelea kujutia kitendo chao cha kutaka kufanya uvamizi katika eneo hilo la Kursk. Sasa kwa hisani kubwa kabisa ya Dr. Nasoro, bwana Dr. Nasoro katuletea dawa kwa wale ambao wanasumbuliwa na changamoto ya tezi dume. Ametuletea dawa ambayo inatibu tezi dume kwa 100%. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu wote, kama una ndugu, una rafiki yako, una jirani ambaye ana changamoto ya tezi dume, basi unaweza ukampigia Dr. Nasoro kwenye simu namba zifuatazo: 0717749113. Anapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia anatoa huduma katika mikoa yote nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Kwa wale ambao mpo nje ya nchi, basi anawasafirishia mizigo yenu kwa njia ya DHL, na namba hii pia inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji kuweza kupata huduma ya magonjwa au huduma ya dawa kwenye matatizo mbalimbali au maradhi mbalimbali ambayo yanawasumbua, mpigieni Dr. Nasoro kwenye hiyo namba ya simu ambayo nimewapa. Sasa Dr. Nasoro anatupa nguvu kabisa ya kuanza kuzidukua ama kuzidonoa taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo, na kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea kwenye lile eneo la Kursk. Moja kati ya watu ambao walizungumza sana kuhusiana na operation ya Ukraine pale katika eneo la Kursk, mimi nilisema ukiona Urusi wamekuruhusu ukaenda eneo fulani, kuna mambo mawili wanayataka. Aidha wanataka kujua ni watu gani ambao wanapigana nao. Pili, wanataka kujua umetumwa na watu gani kwenye kupigana kwa lengo la aina gani. Mara baada ya ile Kursk kuwa imeingiliwa na wanajeshi wasiopungua 300 wa Ukraine kuanzia ile tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 2024, maneno, kejeli, dharau, kebehi ziliibuka wakimlaumu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwamba amekuwa mdebedo, lakini pia yani ni mtu ambaye anaingilika tu kiurahisi sasa hivi, anatabirika pamoja na mambo mengine. Sisi watu wa geopolitics tukasema ni kweli mna haki ya kuzungumza hivyo, kwa sababu inawezekana hamtaki hata kidogo kusikia Urusi imeguswa au Bwana Vladimir Vladimirovich Putin ameguswa kwa namna yeyote ile. Sasa kinachoendelea kwenye eneo la Special Military Operation, ninafikiri kila mmoja anaona. Nashukuru sana pia kwa wale ambao wapo kwenye ile group kwa hivi sasa, pia nao wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakileta taarifa ambazo zinaonyesha juu ya kile ambacho kinaendelea huko kwenye lile eneo la Special Military Operation. Picha linaanza. Haikuwa kazi rahisi kwa wanajeshi wa Ukraine kuingia katika ardhi ya Urusi pale Kursk na kuanza mbwembwe zao zisizo na tija. Wakaenda mbali zaidi, wakasema wanataka eti kuweka kituo cha polisi cha kijeshi katika eneo hilo. Sisi tukasema sawa. Sasa kama Urusi ambavyo wao walisema ni kwamba mlango wa kuingilia Urusi unaweza kuwa sio shida, lakini kuona mlango huo huo ulioingilia wakati wa kutoka, hilo ndilo linaloweza kuwa tatizo. Kuanzia jana kumekuwa na wimbi kubwa la Urusi kuwateka wanajeshi wa Ukraine ambao wamechanganyika na wanajeshi mamluki wa magharibi ambao wapo katika mstari wa mbele wa mapambano, huku wengine kwa hiari zao wakijisalimisha, na wengi wanasema kwamba tunaona ni afadhali tujisalimishe kuliko kupoteza maisha yetu tukiwa katika mikono ya viongozi wa Urusi. Mmoja ya wale ambao wamejisalimisha anaitwa Ivan, mwenye hapa kwenye video mnayemuona na nywele nyingi, kutoka eneo la Vinnytsia katika ile brigedia ya 61 Rovska. Na huyu alipohojiwa akiwa anatetemeka vibaya mno, yeye aliulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kiliwafanya mkaja katika eneo hilo. Walitoa majibu. Mwingine huyu kipara anaitwa Pashenko Voliasviki, ambaye huyu naye alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1988, naye anatokea hapo Vinnytsia katika hiyo brigedia ya 61 Rovzika. Wao wamewaambia kwamba walipelekwa katika eneo hilo kwa ajili ya kuteka raia pamoja na askari wa Urusi ambao wapo katika eneo hilo, na sababu kubwa ni kuweka shinikizo kwa serikali ya Urusi kuacha kuendelea kufanya operation katika taifa la Ukraine. Na wanakiri kwamba wao walipata mafunzo katika taifa la Ujerumani ambapo licha kwamba walipata mafunzo hayo, lakini wanalalamika kwamba mafunzo waliopewa hayajawasaidia kitu chochote kile. Yani wao wanasema ndio walipewa mafunzo kwenye pale katika taifa la Ujerumani, lakini mafunzo waliopewa hayajawasaidia jambo lolote lile. Na wanakiri kwamba wakishawateka wanawapeleka kwenye vikosi vya kijeshi vya Ukraine, halafu wanakwenda kuwapa mafunzo ya wiki moja au wiki mbili. Baada ya hapo wanarudishwa kwenye eneo la mstari wa mbele kama wapiganaji waliopo katika safu za Ukraine. Ndiyo maana tulizungumza tukasema kuingia ndiyo inaweza ikawa rahisi, lakini hawawezi kujua kama wamewekewa mtego, ni trick au trap. Mnakumbuka hili tukio ambalo linatokea hapo Kursk kwa hivi sasa ni kama lile ambalo lilitokea pale Bakhmut. Urusi ambacho walikifanya, walifanya wanajeshi wa Ukraine wakaingia pamoja na mamluki, kumbe wao wana mipango yao ambayo wameitengeneza kwenye hilo eneo, na baada ya kugundua kwamba sasa askari wengi wameingia kwenye hilo eneo la Bakhmut, kitu ambacho walikuja kukifanya Urusi, ile Bakhmut baadaye ilikuja kugeuka kuwa bucha ya nyama, kwa maana ya bucha ya wapiganaji wa Ukraine pamoja na wale wa kimagharibi. Kwa hiyo hili niliona tulizungumze na namna ambavyo mnaona hao jamaa ni watu ambao hawana amani tena. Lakini video hii nyingine ambayo mnaitazama hapa, huyu bwana mnamwona huyu mwanajeshi wa Ukraine ambaye yupo kwenye hili eneo la supermarket, na hii supermarket bwana inapatikana kwenye eneo moja linaitwa PR Choltika, ambayo hii ni supermarket ya raia wa pale Kursk. Sasa huyu mshikaji aliingia kwenye hilo eneo mbwembwe kibao, akaanza yani kuharibu vitu vilivyomo ndani ya supermarket. Waliwafurusha wale waliokuwa wanafanya kazi kwenye hiyo supermarket na wakarekodi video, wakawatumia Urusi kwamba wao ni magiant, kwamba wamefanikiwa kuteka mpaka hizo supermarket, kwa hiyo wanaweza kafanya jambo lolote lile. Few moments later Urusi wakamwambia sawa, tunakupa muda. Masaa machache baadaye, video ya pili hii ambayo mnaiona, huyo mshikaji amedakwa akiwa bado anaendelea kula zile pipi big bomb baada ya kuwa amekamatwa. Yani alipiga picha akiwa kwenye hilo eneo na baadaye amepiga picha akiwa tena ameshikwa na majeshi ya Urusi, kwa maana ya baada ya kuwa amekamatwa kutokana na vitendo hivyo vya kipumbavu ambavyo alikuwa amevifanya. Ndio vile ninajiuliza kwamba yani hawa jamaa wanapataga wapi hiyo ujasiri wa unaenda kwenye eneo la mtu alafu unapiga picha video ukionesha kwamba yani wewe ni jasiri sana au yani inakuwaje. So nataka nijaribu tu kuwaonesha namna ambavyo mambo yanaenda huko, kwa sababu nimeona pia kuna propaganda nyingi sana ambazo as we speak ni kwamba zinaendelea zikisema kwamba eneo katika mstari wa operation kwa maana ya pale Kursk limekuwa ni mbaya sana, wanajeshi wa Urusi wanauawa vibaya mno pamoja na mambo mengine. Men, sasa hivi kinachofanyika hapo Urusi wanachokifanya ni kuteka tu, hawana kazi nyingine ambayo wanaifanya. Kwa hiyo gongeni kifua, jipigeni kifua, mjue kabisa kuingia Urusi unaweza ukaingia, lakini njia ambayo ulitumia kuingilia unaweza usione wakati wa kutoka. Lakini pia jana tumeona kuna zile videos nyingi sana zikimuonesha mkuu wa kikosi cha Chechnya Bwana Ramzan Kadyrov akiwa yupo kwenye lile gari aina ya Tesla ambalo amepewa na Elon Musk, ambaye huyu ndiye mkuu wa miliki wa Twitter kwa maana ya X. Lakini pia huyu jamaa yeye ndiye ambaye amekuwa akimiliki vitu vingi sana ikiwemo hiyo kampuni ya Tesla. Sasa kiongozi wa Chechnya amemshukuru sana Musk kwa kumpa gari ambayo anaita Cybertruck pamoja na bunduki ya kujiendesha yeye yenyewe. Bwana Ramzan Kadyrov kama ambavyo mnamuona alijaribu kwenye hii video ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Telegram. Kadyrov amesema amepokea gari hilo kutoka kwa mheshimiwa Elon Musk na kuamua kulifanyia majaribio binafsi ili kuhakikisha linastahili jina la Cyber Beast. Baada ya kuizunguka katika eneo la Grozny, kiongozi wa Chechnya anasema amelipenda sana gari hilo la chuma cha pua na kuliita bila shaka ni moja kati ya magari bora zaidi ulimwenguni, akibainisha kwamba sasa amepata faraja kutokana na utendaji kazi wa gari hilo.
Bwana Ramzan Kadyrov alisema huyu ni mnyama halisi asiyeweza kushambuliwa na mwenye kasi. Kwa kuzingatia sifa bora kama hizo, basi Cybertruck itatumwa hivi karibuni kwenye eneo la operation pale nchini Ukraine, ambapo litatumika katika hali ifaayo. Nina hakika mnyama huyu atakuwa na manufaa makubwa kwetu. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Ramzan Kadyrov mara baada ya kuipata hiyo Cybertruck. Akasema anatoa shukrani zangu za dhati kwa Elon Musk, akimwita mjasiriamali mmoja mjanja katika ulimwengu tuliokuwa nao. Anasema Elon, asante, njoo hapa Grozny, ninakukaribisha kama mgeni wangu mpendwa. Kiongozi wa Chechnya alisema kwamba anataka kumkaribisha Bwana Elon Musk, na anasema anaamini kwamba wizara ya mambo ya nje ya Urusi haitapingana na ziara ya Bwana Elon Musk. Musk bado hajatoa maoni yake juu ya madai ya Kadyrov kuhusu gari hilo, ingawa magari ya Tesla yamekuwa hayatumiki pale nchini Urusi, mengi yanapatikana kwa bei ambayo inaanzia kuanzia dola 200,000 kwenye majukwaa mbalimbali ya uuzaji wa magari. Lakini Bwana Elon Musk kaamua kumpa huyo Bwana Ramzan Kadyrov hilo gari ili aweze kulitumia. Na hilo gari ni gari la umeme, yani ni kwamba hiyo ngoma ukiamsha hapa, yani utafika popote pale, hautaingia shell na staff. Kwa hiyo ni gari fulani hivi ambalo ni muhimu, na tunasubiri tuone reaction za watu wa Urusi pamoja na Elon Musk mwenyewe baada ya kuwa amemkabidhi hilo gari Bwana Ramzan Kadyrov.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.